Serikali ya tarafa ya Moba imechukua hatua madhubuti kuwasambaza wanabiashara wa bidhaa ndogo ndogo na wa chakula, hasa wanawake wanaoendesha shughuli lao la kibiashara nje ya masoko ile ya Kinzungi, mtaa wa kata Katele, kaskazini mwa mji wa Moba Aporo, na soko kuu la Kapanga lililoko katikati mwa mji huo wa kibiashara na wa bandari. Serikali imesema kuchukua hatua hiyo kwa kuwataka wanabiashara hao kurejesha shughuli lao ndani mwa masoko hayo, kama amesema mkuu wa idara ya PMA kwenye vyombo vya habari.
Sasa déjà ile agglomération iko déjà hapa, iko déjà kubwa sana, itaweza lera kesho bana kutoka hapa bila kuba encadrer, ndio kesho ya kesho na ile soko inazalika pa kubatosha tena. Sasa tuosha masoko munene itoka ni problème sana.
Wanabiashara hao wamedai kwamba hatua hiyo ya serikali ni unyanyasaji na ugandamizi. Kwa kile wamesema kuendesha shughuli lao la kibiashara nje ya masoko hayo ni kwa sababu baina kadhaa, ikiwemo ununuzi mdogo wa chakula na bidhaa zao kwa ukosefu wa wanunuzi na msongamano ndani mwa masoko hayo.
Hatuenee musoko, batu ni bengi, soko ni kidogo. Il faut l'État tutafutie kiwanja kya kabambi, si bote tueneji tuingie ndani ya soko.
Katika soko la Kinzungi watu wamelihama soko hilo kwa maoni tofauti. Waliojieleza wamesema yote ni kosa ya serikali.
Bantu bote bake musoko ni paka leta apite afuatilele mambo.
Serikali ndio inaachilia batu mumugini, njo balishachangaka na makuta kwa ile soko jia basi batoshake pa ile soko penye beko.
Soko la Kinzungi limejengwa na shirika moja kwa fedha ya serikali miaka 4 hii leo, huku wanabiashara wamegoma kurejea ndani mwa soko hilo ingawa hatua hiyo ya serikali ya tarafa. Nikiripoti kwa niaba ya Star Extension Media, Isidoro Kashulo toka Moba, jimbo la Tanganyika, mashariki mwa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo, Afrika ya Kati.